Jambo na karibu sana kwenye mwendelezo wa ripoti za matukio ya kivita ambayo kila siku nimekuwa nikikufahamisha hapa hapa JMTV. Lakini pia kabla ya kukufahamisha habari zote ambazo nakufahamisha kwa leo, na kukumbusha na kukusihi kuwa usisahau kugusa neno subscribe ili pia uwe mwanafamilia bora kabisa wa JMTV. Leo nitakufahamisha taarifa mbili ambazo zimejiri katika uwanja wa vita kutoka huko Ukraine pamoja na nchi ya Urusi, ambapo utapata kusikia taarifa ya maeneo baadhi ambayo yameweza kushambuliwa zaidi na nchi ya Ukraine huko Urusi, ambapo utasikia taarifa ya maafa ambayo yamesababishwa na vikosi vya jeshi la Ukraine katika maeneo ya nchi ya Urusi. Lakini pia katika taarifa hii utapata nafasi ya kusikia kila ambacho Rais wa Ufaransa amezungumza juu ya mwendelezo wa vita hivi vya nchi mbili, Urusi na Ukraine, ambapo rais huyo kuna kauli tata ambayo ameitoa dhidi ya vita hivyo kuielekea Urusi. Mashambulizi ya Ukraine saa 24 zilizopita katika maeneo ya nchi ya Urusi, ambapo zaidi ya nyumba 130 za makazi na magari 60 ya abiria yaliharibiwa kwa sababu ya mashambulizi ya makombora ya jeshi la Ukraine katika mkoa wa Belgorod wa Urusi unaopakana na Ukraine siku iliyopita, ambapo taarifa hii ni kwa mujibu wa ripoti ya gavana wa eneo hilo wa kuitwa Vyacheslav Gladkov. Raia 6 walijeruhiwa kutokana na mashambulio matatu makubwa ya makombora yaliyorushwa na wanajeshi wa Ukraine, ambapo imeripotiwa hakuna mtu hata mmoja ambaye ameuawa, lakini nyumba 29 katika majengo 9 yenye ghorofa nyingi, nyumba 19 za familia moja, mashirika 27 ya kiuchumi, kituo kimoja muhimu cha kijamii ziliweza kuharibiwa kutokana na mashambulizi hayo. Na taarifa hiyo alithibitisha gavana huyo kupitia ukurasa wake wa Telegram. Kulingana na gavana huyo, ndege zisizo na rubani 23 za Ukraine zilipigwa risasi karibu na Belkubaki Imara. Nyumba nyingi zipatazo 93 pia ziliharibiwa katika ile iliyokuwa imebaki kwa uthabiti, ambapo kifuniko kimoja kiligonga nyumba ya watu katika kijiji cha Nikolskoye na kuua watu wanne, ambapo msichana mdogo alinusurika katika shambulio hilo. Ndege zisizo na rubani nyingi zaidi ziliangushwa kwenye bahari kuu. Raia mmoja aliuawa na wengine wawili kujeruhiwa katika kijiji cha Gorikovoskoye katika shambulio la ndege za upelelezi la kamikaze. Na baada ya mashambulizi hayo ya jeshi la Ukraine, Urusi iliamua na yenyewe kujibu mashambulizi hayo, ambapo kundi la Dnipro limeendelea kumfunika Ukraine kwa kutumia kila aina ya silaha na nguvu za moto, usafiri wa anga, mizinga na ndege zisizo na rubani. Pia majeshi ya Urusi yaliendelea kushambulia katika benki kuu ya kushoto, ambapo Saldo alisema kwamba jeshi la Ukraine katika muda wa saa 24 zilizopita lilirusha makombora 41 katika benki ya kushoto ya Dnipro. Pia vikosi vya Ukraine vinaendelea kutumia ndege zisizo na rubani kwa ajili ya migomo katika maeneo ya makazi. Mabaki ya hujuma za maadui na makundi ya kufufua jeshi bado yapo kwenye benki ya kushoto, ambapo ugavi unatolewa kwao na ndege zisizo na rubani. Pia uokoaji wa waliojeruhiwa na kuuawa hauonekani hadi sasa, aliongeza Saldo kwa kusema hivyo. Na wakati vita hivyo vikiendelea huku Urusi ikionekana kuilemea sana nchi ya Ukraine, taarifa za hivi punde zinasema kuwa mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Urusi SVR Sergei Naryshkin amesema Ufaransa inaandaa kikosi cha wanajeshi takribani 2,000 watakaopelekwa Ukraine kupambana dhidi ya vikosi vya Urusi. Ambapo kulingana na mkuu wa ujasusi wa kigeni wa Urusi, jeshi la Ufaransa lina hofu kuwa kikosi kikubwa kama hicho cha kijeshi Hakiwezi kuhamishwa na kukaa nchini Ukraine bila kutambulika. Kwa hivyo itakuwa lengo halali la kipaumbele kwa mashambulizi ya vikosi vya Urusi vyenye silaha. Hii ina maana kwamba itakumbwa na hatima ya Wafaransa wote ambao wamewahi kuja katika ulimwengu wa Urusi kwa kutumia upanga, alisisitiza hivyo mkurugenzi huyo wa ujasusi kutoka nchi ya Urusi. Na baada ya mkutano kuhusu Ukraine huko Paris, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron hakufutilia mbali kabisa uwezekano wake wa kutuma wanajeshi wa nchi za Magharibi kwenye eneo la operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Pia ameapa kuwa majimbo ya Magharibi yatafanya kile kinachohitajika ili kuzuia ushindi wa Urusi katika mzozo huo ambao hadi sasa umetimiza takribani miaka miwili na miezi kadhaa. Na baada tu ya taarifa hiyo ya msaada huo, tangazo moja la uvamizi wa ndege lilitangazwa kote kote katika Ukraine. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la kutoa taarifa la uvamizi wa hewa nchini humo, iliweza kuripoti taarifa hiyo, ambapo ilikuwa ni majira ya saa 11:07, wakati wa Moscow ikiwa ni majira ya saa 8:07 mchana. Taarifa za uvamizi wa anga zilianza kufanya kazi huko Kiev na mkoa wa Cherkasy, na nchi nzima ilikuwa katika eneo jekundu ndani ya dakika 2. Mapema kabisa mashambulizi ya ndege yalitangazwa tena na tena katika maeneo ya kaskazini, kati na maeneo ya mashariki mwa Ukraine. Na hivi ndivyo namna ambavyo vita vinazidi kupiganwa, majibizano ya risasi kwa risasi, makombora kwa makombora katika saa 24 ambazo zimekwisha kupita hadi sasa. Taarifa zaidi, endelea kubaki na JMTV ili pia kufahamu zaidi kiundani juu ya kile ambacho kinazidi kutokea kila siku katika nchi hizo mbili ambazo mpaka sasa ziko katika uwanja wa mapigano, yani uwanja wa vita. Hii ni JMTV.